Utamwoaje ukiwa hivyo kipofu huoni?
Mama, hutaki mwanao anioe mimi?
Shu, tayari familia yangu ishachoka kunitembeza kwa watu mbalimbali kwa sababu ya kunihangaikia, lakini kila wanapofika wanaambiwa.
Mwanangu, swala la kumuoa Shuu mimi sijakataa. La muhimu hapa akutibu kwanza macho yapone.
Usimkataze Shuu kuhusu swala la ndoa, acha nipate macho.
Sawa mama, nimekuelewa.
Ina maana toka upate kazi umesahau ndugu?
Hapana dada, mimi mbona nawakumbuka.
Hata kama unapata pesa huwezi kusahau nyumbani. Shu, kumbuka una mtoto, unataka kutunzie nani? Ndiyo, tunamlea. Hata kutuma shilingi 500 unashindwa, lakini
Sasa hivi mimi sipati hela na maisha magumu dada.
kipindi unamwacha mwanao hukusema kwamba kuna maisha magumu. Wewe si unalipwa mshahara?
Dada, bosi amesafiri. Akirudi mimi nitawatumia hiyo hela.
Kama umtunzi mwanao uje umchukue, maana kipindi unamzaa ulijua utamlea mwenyewe.
Shadia! Shadia! We Dola! Dola! Niletee maji ya kunywa. Dola, hayo maji hamna. Nyanyuka. Kaa hapa. Wala sikuelewi siku hizi mjukuu wangu. Naona unapendeza shoga yangu. Niambie bibi, siri ya urembo.
Hamna siri yote bibi. Mbona unapendeza?
Wewe mwenzangu umezidi. Nakuona siku hizi mpaka nywele unatengeneza. Niambie, umpata mchumba nini bibi? Maana nyie hamchelewi. Na vile siku hizi mko wawili na mwenzio Shadia simielewi. Umpata mchumba uso unang'aa huo.
Bibi, mimi sijapata mchumba. Samahani bibi kama nitakukwaza. Kuna kitu nataka niongee na wewe. Bibi, najua nimekukosea wewe na bosi. Nishajua makosa yangu bibi. Naomba mnisamehe.
Kama mwenyewe umejua makosa yako na umeamua kuniomba msamaha, mimi nishakusamehe bibi yangu. Wewe unajua kabisa hapa sasa hivi ndio kwenu. Wewe huna kwenu, kwenu ni hapa, umekulia hapa mpaka sasa hivi umekua, unajua kupendeza, kupaka mafuta mazuri, ni nyumba hii. Sasa subiri kakaako naye umuombe msamaha, usikie atakwambiaje. Kwangu mimi nishakusamehe. Sio unaomba msamaha hapa wa kinafiki, unarudia tena yale mambo yako. Achana na uchawi na makundi yasiyoeleweka, usifuatane nayo. Mbona Shadia hana shoga wala hana rafiki, haishi.
Bibi, mi si mchawi. Lakini Shu ndiye alikuwa ananitumia mimi nilete uchawi humu ndani. Kweli bibi, naomba mnisamehe. Ni mengi tu alikuwa ananiambia. Alinituma nimuue bosi, lakini mimi sikufanya. Bosi alinitoa mbali sana bibi.
Lipa baya kwa mema. Umenisikia wewe? Kama kweli umeacha, nitakuona. Umenielewa eh? Acha kabisa kushirikiana na wachawi. Kwani ukikaa peke yako unajisikiaje?
Bibi, mimi sitorudia tena.
Aya, mimi nimekusamehe, nenda kafanye kazi zako.
Asante bibi kwa kunisamehe. Bibi, mimi nikimwomba bosi msamaha itakuwa ni ngumu kwa sababu nimemkosea mengi sana. Naomba wewe uende kuniombea msamaha kwa bosi.
Mimi nitaenda kukuombea, lakini lazima na wewe mwenyewe uwe hapo upige magoti. Kwa sababu hata wewe unapomuomba msamaha ni vizuri zaidi kuliko mimi peke yangu.
Sawa bibi, lakini nahitaji msaada wako.
Haya, nenda kafanye kazi zako.
Haya bibi, asante kwa kunisamehe.
Haya.
Hata sijui nitafanyaje. Dokta kaniambia hana ugonjwa wa ustari. Maskini mimi. Nifanyeje? E Mwenyezi Mungu, nionyeshe njia pekee itakayomponya kakaangu, maana bila wewe mi sielewi chochote. Wachungaji nitawapatia wapi? Mchungaji gani atakayemwombea kakaangu na apone? Nimeshindwa kwenda nyumbani, nimeshindwa kuamua lolote, kwa sababu mtihani niliokuwa nao ni mtihani mkubwa sana. Nashindwa ni jinsi gani nifanye ili kakaangu aweze naye kuona, japo najua haya yote ni ya muda, lakini kwa wakati huu napitia magumu, ila na imani Mungu pekee ndo muweza wa yote. Nikipata tu mchungaji, nahisi yote haya yataisha. Kikubwa kakaangu asikate tamaa, na natamani kumpa faraja kila wakati, kumwaminisha na kumpa moyo kama atapona. Nitapambana kadiri ya uwezo wangu mpaka aone, ili na yeye aendelee na shughuli zake, aendelee na mambo.
Kwani wewe hujui kama namuuguza kakaangu?
Hata kama tambua mimi niuza ng'ombe zote huu ili kuja kuoa wewe, lakini sasa shangaa sioni hapa namna gani?
Kumbuka hujanioa, sawa? Siwezi kumwacha kakaangu kwa ajili yako. Naomba unielewe, kama umeshindwa kunivumilia, achana na mimi.
Hapana, namna gani hii unafanya sasa? Unasema namna hiyo, ndugu yangu, mimi tambua moyo wangu kukabidhi wewe peke yako, hakuna namna gani nyingine. Sasa unaniambia si kakako nini? Mimi penda wewe, sio kakako.
Basi fanya unachokiona ni sahihi kwako. Na sitaki pia unisumbue, sawa? Mimi hapa nilipo nawaza kakaangu anaponaje.
Ama yo. Kwani hicho ni namna gani? Nikupe nini? Nikupe moyo au nikupe gari, nikupe ndege? Nimekukubalia, nimekupa gari, nimekupa kila kitu, lakini bado hii namna gani hii Angel?
Hata ungenipa kila kitu, lakini bila kuwa na utu bado.
Angel mwanangu,
Abe mama.
kumbe upo mama?
Ndiyo mama, nipo. Kaka aliniomba niendelee kubaki.
Nashukuru mwanangu kwa kumsikiliza kaka yako. Mimi nilijua umeshaondoka mama.
Lakini mama, kuna jambo nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na Wifi Husna. Nasikia Wifi Husna na mtoto wa kaka. Kwa nini mama ulinificha mazito hayo?
Nisikilize mwanangu, sikukuficha kwa ubaya. Hata kaka yako mwenyewe pia nilimficha kutokana na hali aliyokuwa nayo.
Nimefanya hayo kwa sababu ya ugonjwa wa kakaako.
Lakini mama, huoni kama ni kosa kumficha mtoto? Mama, mi nahitaji kujua Husna anapokaa ili nimfuatilie shangazi yangu.
Sikiliza mwanangu, naomba kwanza kakaako akishapona mimi nitakupeleka. Tuhangaike kwanza ili swala la kakaako.
Kumbuka mama, kaka ana vita na hao wanawake. Kwa hiyo inatakiwa tuwe na wasiwasi. Inatakiwa kwa vyovyote mama, mtoto awe hapa. Inaonekana hii nyumba ina siri nyingi sana. Ni siri gani unanificha mama?
Unachokonoa chokonoa sana mwanangu. Subiri kakaako apone, mengine utamuuliza yeye.
Inaonekana hii nyumba ina mambo mazito sana. Japo nimekaa muda mfupi, ila hapana, so poa.
Lakini mwanangu, utambue mimi ni wakuja. Yaani kaka yako amekulia kwa baba yako. Mambo mengi baba yako anayajua, mimi mengine siyajui. Nyumba nyingi zina siri, lakini ingekuwa na mdomo wa kuongea ingeongea. Mengi atakwambia kaka yako. Subiri apone, sababu hata mimi mwenyewe siwezi kukuambia chochote, kwanza niko bize. Si unaona ninavyomhangaikia kaka yako. Naomba tumalize swala la kaka yako. Sawa eh? Akipona utayajua mengi.
Shadia, naona uko bize, maana toka nifike hapa sijawahi kupata muda wa kuzungumza na wewe.
Hamna dada, si unajua mimi humu ndani ni mwajiriwa. Kwa hiyo lazima nihangaike na kazi dada.
Hata kama ni ajira.
Kwani dada ulikuwa na shida?
Kumbuka tunauguza humu ndani Shadia, au we haufahamu?
Kwa mgonjwa najua. Ila bibi alishaniambia nisijihusishe na mambo ya humu ndani. Mimi nifanye tu kazi zangu basi.
Shadia, mwanzo wa kuumwa kwa kakaangu ulikuwa hapa, na kila tatizo lina chanzo chake. Nilikuwa Shadia nakuomba kama utakuwa unafahamu chanzo cha kakaangu ni nini uniambie.
Mbaya hatoki mbali siku zote dada yangu. Tunalala naye, tunaamka naye na tunakula naye sahani moja. Anayesababisha kaka ateseke hivyo ni Dola, hamna mwingine.
Dola?
Ndiyo ni Dola.
Mbona Dola aliniambia ni rafiki yake?
Dada, siwezi sema anahusika au hahusiki. Ila bila Dola, Shu asingeweza kumzuru bosi. Dola ndo anayetoa siri za humu ndani na kumpelekea Shu. Ndio maana Shu akachukua maamuzi ya kumzuru bosi.
Je, hakuna mtu mwingine unayemfahamu anayejificha nyuma ya Dola?
Mbaya wa bosi dada ni Dola akishirikiana na Shu. Ila humu ndani kuna mwingine anayechangia ugonjwa wa bosi. Ni shangazi dada.
Basi mdogo wangu, nakuomba uwepo wako uwe msaada kwa kaka yangu. Acha kumsikiliza mama.
Mimi kwa sasa hivi naogopa. Ni alishawahi kuniambia jambo kaka yako nikafanya na likanizuru.
Ndio maana nikakwambia uache kumsikiliza mama, maana bosi wako anateseka. Kwani wewe umuonee huruma?
Kumuonea namuonea.
Kaka, kwani wewe na Dola mkoje?
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi mdogo wangu?
Nahisi kuna kitu kipo kichwani kwa Dola. Kwani kaka, huna mahusiano na Dola?
Mdogo wangu, naona sasa unanizalilisha sasa. Hivi nitembee na mtu ambaye ni sawa na mwanangu?
Kaka, wanaokuloga ni wanawake.
Ni kweli aliwahi kunitaka, ila mimi sijawahi kumtaka hata siku moja. Na chanzo cha yote ni mama yeye kumtaka, maana mama alimtaka ili mimi nimuoe kabla sijamuoa Husna.
Usinifiche kakaangu, kama una mahusiano na Dola, we niambie tu ukweli, maana hata Dola sio mtu mzuri.
Mdogo wangu, Kwa hali niliyokuwa nayo sio ya kumficha mtu. Ukweli uko wazi, sina mahusiano na Dora.
Hivi dada, mbona mama mdogo Husna kaja na kuondoka kama alivyoondoka mama?
Kaenda kuchukua nguo, si umeona sasa hivi na mdogo wako. Wewe tu msubiri atarudi, umenisikia?
Au baba kamfukuza kama alivyomfukuza mama?
Hapana, hawezi akamfukuza. Mama mdogo Husna anarudi, umenisikia? Alafu mdogo wangu Konki, mambo mengine kama hayo sio unaweka kichwani. Mambo ya babako hayakuhusu. Ukikuwa mkubwa utaweka chini na utaambiwa. Ila mambo ya babako Konki itakuumiza kichwa.
Baby, mambo?
Poa.
Mbona kama hauko sawa leo baby?
Nilichokutuma umefanikiwa au? Ni kweli unanipenda, ila mimi nina kazi yangu moja tu nataka unifanyie. Je, uko tayari kufanya kazi yangu?
Shu, niko tayari kufanya jambo lolote lile. Ni kazi gani hiyo unataka unigaie niifanye?
Unajua kabisa mimi bosi wako nilikuwa nampenda, na mimi siwezi kuwa na mabwana wawili. Kwa hiyo nataka nikupe dawa ya kwenda kumuua bosi wako.
Kuua?
Mbona unijibu? Ina maana unipendi? Mimi siwezi kuwa na mahusiano sehemu mbili. Inatakiwa yule afe, imradi mimi niwe na wewe. Asipokufa yule, mimi siwezi kuwa na wewe.
Okay, sawa. Okay baby, of course ndo kilichonileta. Nimetoka huko kwa ajili yako, ili mradi nikufikishie taarifa zako ulizoniagiza. Baby, mimi sikufanikisha. Nilikutana na kuna mjamaa fulani hivi, si anajiita mganga, si vipi, sijamuelewa elewa. Kile kitu kanipora.
Unakuja kufanya nini sasa?
Najua nimekukosea sana sweetie, au wewe mwenyewe ulimtuma yule mtu anifuatilie?
Hivi una akili kweli? Mimi nikutume wewe, alafu pia nimtume mwingine. Hivi wewe zinachaji kweli kichwani kwako?
Hapana baby, usiseme hivyo. Ukisema hivyo, kumbuka uliokupenda ni moyo wangu.
Zoezi langu tu la kwanza umeshindwa. Je, mimi nikipata matatizo kwenye moto utaweza kunisaidia? Naomba ondoka.
Kwa kweli ukitaka kupata raha duniani, basi hebu fuatilia hii tamthilia inaitwa Laana ya Mama.
Wapendi mitandao, haina masharti yoyote. Unaangalia ukiwa na familia yako, ukiwa na baba, mama na watoto wako,
Mimi mwenyewe naangalia Laana ya Mama kama kawaida,
haina mauzui mabaya,
napata raha duniani, natoa stress.
nzuri sana.
Kwani nijidhuru moyoni, ila siwezi nitamkufuru Mola aloniumba, maana sio.
Good Good Bongo Movie ni wasambazaji wa jumla na rejareja. Ndani ya 2025 ninakuletea ofa kabambe kama shabiki wa Kapipi OG Vevo kulitangaza duka la Good Good Bongo Movie linalopatikana jijini Dar es Salaam, Agrey na Rukoma. Nenda kajipatie nakala ya Laana ya Mama Season 1 kwa jumla na rejareja. Jipatie nakala original na Pia usisahau kutufuatilia, na sisi tunasema tunakupenda.
Mama, laana, laana ya.